Waman lam yadhuq dhulla at-ta'allumi saa, anasema Imam Shafi rahimahullah, yule ambaye hajawahi kuonja udhalili wa elimu kitambo kidogo, ile elimu ina udhalili wake, sharti udhalilike. Tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, huyu atakunywa udhalili wa ujinga maisha yake yote, kwa sababu hakukubali kudhalilika kipindi fulani, kwamba kipindi hiki mimi niko tayari niwe mjinga, niwe dhalili, lakini wacha nisome. Sasa maadamu kipindi hicho hujakiamulia wewe, siku zote utakuwa bwana mkubwa, basi utaendelea kuwa mjinga maisha yako. Waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi, na yule ambaye kumemfutu yeye kujifunza wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, mpigie takbira nne huyo kwa sababu ya kufa kwake. Maiti huyo ni katika wale maiti wanaotembea, kwa sababu katika ulimwengu kuna maiti ambao washazikwa makaburini, lakini pia kuna maiti wanatembea katika ardhi, na kuna wafu na kuna walio hai wamezikwa makaburini. Kuna walio hai lakini wamezikwa wako makaburini. Towataja kina Imam Shafi'i, Imam Ahmad, kina Malik, kina nani, kina Bukhari, kina Ibn Taymiyyah na kina nani, towataja kama vile tuko nao katika majlisi zetu kwamba wako hai, kumbe tushawazika kwenye makaburi yao. Wako hai, wako katika majalis, lakini wamezikwa kwenye makaburi yao. Na kuna watu ni maiti lakini wapo wanatembea, wamevaa masuruali na wanatembea kwa mtaani, wafu, wamekufa tayari. Hivyo ndio wanavyosema wanawazuoni, kwa maana kwamba yule ambaye hakuwa katika kujishughulisha na mambo ya elimu ni mfu anayetembea, asubiri ile siku yake kwenda kuzikwa tu, kadhia ishe. Usikate tamaa. La taqul qad dhahabat arbabuhu, usiseme kwamba washakwenda watu wake. Mbona kwenye kutafuta pesa useme hivyo kwamba matajiri bwana washapita bwana na pesa zao bwana, hata sisi tukae tu wahangaika. Basi na hivyo hivyo kwenye kutafuta elimu usiseme maneno haya. Kwa sababu gani? Kullu man sara ala darbi wasal, kila mwenye kwenda juu ya njia hufika. Kwa hiyo na wewe ukikazana, ukijitutumua hasa katika mambo ya elimu, utafika tu biidhnillah, tutatoboza upande mwingine. Lakini mwanzo utakaoshika si sahali, ni mwanzo mgumu, ugumu kwenye kutamka, ugumu kwenye kufahamu, ugumu katika kila mambo. Umezungukwa na mambo mengi na mikingamo mingi na challenge nyingi zitakuwa zimekuzunguka katika suala la kuelekea ilmu. Lakini ukipambana ukasimama sawa sawa utafika. Lazima upambane, uamue hasa. Fi izdiyadi ilmi irghamu al-ida, katika kuzidi ilmu pana kuwadhalilisha maadui. Wa jamalu ilmi islahu al-amal, yani kuzidi elimu basi wale maadui zako wanazidi kuwa madhalili. Kila unavyozidi elimu maadui wanazidi kuwa madhalili, wanateremka chini. Na ndio uhai wa dawa hii, dawa salafia. Kila watu wanavyozidi kusoma, dawa nyingine lazima zirudi chini. Kila watu wanapopambana kwenye nashri ya ilmu, dawa nyingine zinazidi kufa. Lakini na watu wakishindana hao wengine mahizbi na watu wengine wa batil katika kutokutafuta ilmu, basi tutazidiwa, kwa sababu wao wana mambo mengi, wana maredio, wana ma TV, wana magazeti, wana hivi, wana hivi, watashinda tu, wana silaha mbalimbali. Lakini dawa yao ni watu kuzidi ilmu. Kila watu wanavyozidi kusoma ilmu ya haki, wao wanazidi kuteremka chini, wanazidi kudidimia. Hayo yanapatikana katika ubeti wa 25, fi izdiyadi ilmi irghamu al-ida wa jamalu al-ilmi islahu al-amal. Nasalu Allah lana wa lakum al-afiyah was-salama. Wallahu ta'ala a'lam.